Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kajina kangu naitwa Mutanga Mutangalile, na hapa tuko hewani, tuko hewani, tuko live, tuko live.
Mtoro TV.
Ndio tunayoangalia. Wewe unangoja nini kichwa kama ugali bwana? Masjidi Mtoro TV. Ujiko ujiko bwana. Cheki mashehe hawa. Ukitaka habari za dini, ukitaka habari za dini na zote nyingi nyingi nini papa Masjidi Mtoro TV.
Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa majina ninaitwa Sheikh Ramadhani Isa Mpanda. Kwanza mimi ni afisa mteule wa mfuko wa elimu wa Mufti Tanzania unaoitwa MEMA, kwa hiyo naratibu nchi nzima. Lakini vile vile mimi ni naibu mkurugenzi wa mafunzo na ufundishaji TISTA. Lakini vile vile mimi ni mratibu wa kanda ya Pwani na Mashariki elimu BAKWATA, kwa maana Tanga, Dar es Salaam, Morogoro, Lindi na Mtwara. Nikiratibu hapa BAKWATA. Hata hili kongamano ni mmoja wa waratibu ambao tunaendelea kuliratibu. Alhamdulillah rabbil alamin. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka hapa tulipofikia kwamba kongamano letu linakwenda vizuri sana. Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Daktari Abubakar bin Zubeir bin Mbwana hafidhahullah, Mwenyezi Mungu amhifadhi mzee huyu, kwa uoni wake anatuongoza vizuri katika ile dhana yake, jitambue, badilika na acha mazoea. Na kwa kweli umati Muhammad unazidi kubadilika. Kongamano hili limeshirikisha taasisi zote za Kiislamu nchini Tanzania, na sasa hivi tunaweza kusema kwa kweli limefana. Hata hapa tulipofikia tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwamba limefana, lakini bado tunaendelea. Hapa tumebreak kidogo baada ya mgeni rasmi kamishna kuondoka, lakini tunaendelea, bado linaendelea. Kwa ukweli niseme vilivyo kwamba changamoto zilizoainishwa moja kwa moja ni changamoto nzuri ambazo zimewakabili Waislamu wa Tanzania na wamiliki wa taasisi kwa ujumla. Lakini tunamshukuru kamishna naye kwa ahadi yake ya kwenda kuzitatua na kutuomba tuzikusanye na zingine zote zilizokuwa zikizungumzwa kwamba zitafanywa kazi. Kwa kweli swala la elimu na combination ambazo zimetolewa na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan kuturuhusu Watanzania kuweza kusomesha masomo haya na kuingizwa katika combination, yani kuwa na takhasus, ni jambo kubwa sana. Rais wetu ametusaidia na serikali yake na washauri wake kwa ujumla, lakini bila kusahau mama mufti wetu wa Zanzibar na mufti wetu wa Tanzania kwa ushauri mkubwa wa kuendelea kuishauri serikali juu ya vijana wetu wa Kitanzania kuwa na maadili mema kupitia masomo haya. Kwa kweli ni jambo la msingi. Maadili yanapokuwepo katika nchi, basi nchi hiyo inakuwa na matunda mazuri na raia wanakuwa ni wema, hapatokuwa na rushwa, hapatokuwa na dhulma, hatokuwa na matatizo ya maovu maovu ya ujambazi ambayo yanatokana na ukosefu wa maadili. Kwa hivyo combination hizi tumepewa Waislamu, lakini vile vile na wasiokuwa Waislamu nao tahasusi nao wamepewa. Kwa hiyo serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imebalance, imeona mambo haya ni lazima ya balance kwa watu wa dini kuweza kuingiza mitaala hii iweze kusomeshwa kuanzia secondary school mpaka vyuo vikuu. Ombi la Waislamu na watu wa dini ni kwamba masomo haya sasa yasimamiwe kuanzia primary school, kwa sababu huko ndo kuna watoto wajengewe misingi, hata wakiingia sekondari basi wanakuwa wameshaiva. Lakini ombi kubwa ni mitihani hii ya darasa la saba kuanza kusimamiwa na serikali kama ambavyo serikali imekubali kusimamia masomo mengine yote katika nchi yetu ya Tanzania. Baada ya kusema hayo, nawashukuru Watanzania waliokuja kusikia na wanaotusikiliza, na tuiombee nchi yetu amani. Bila amani mambo haya hayawezi yakaenda. Kwa kweli Watanzania tunaingia katika kipindi cha kupiga kura, tupige kura kwa amani na kwa utulivu, tuwachague viongozi wetu na nchi yetu tunaiombea amani na utulivu ili mambo haya yaweze kwenda. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hello, hello.
Naitwa Rashid Mwishe Saidi wa Mzange, Mzaramu halisi sketi na blouse. Nasemaje, usisahau kusubscribe, usisahau kucomment, usisahau kulike na Masjidi Mtoro. Hello, hello. Asante. Ila kingine, ujumbe wangu nasemaje?
Watoto wa Kiislamu, ukiwa mtu wa Kiislamu, ukiwa ni Muislamu, basi swali. Swala ni muhimu sana. Swala ni moja kumkumbuka Mwenyezi Mungu wako. Usisubiri kuswaliwa, usingoje mpaka ufariki dunia afu tukakuswalia. Sio vyema. Swali ndugu yangu. Hello, hello, swala ni muhimu. We vipi? Swali wewe, wewe wa wapi? Hello, hello, swala muhimu. Asante.
Hii ni Mtoro TV.